Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla tujaanza darsa huwa twajiombea Mwenyezi Mungu na twawaombea Mwenyezi Mungu. Kuna watu wametuomba tusiwasahau kwenye dua, na sisi wenyewe hakuna asohitajia dua. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu ampe faraja. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Sokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi yao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi kifa wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea maana ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwombea maiti. Na katika kitu cha ajabu ujue wewe uliokuwa hai kwamba wahitaji sana dua, sana tena. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Mungu hajali, hakuna kitu kimfanyacho Mungu akarudi nyuma ila dua, dua peke yake. Sasa cha ajabu ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajamuombea alokuwa hai dua ndefu kama alivyomuombea maiti. Hii ni kutuonesha kwamba twahitaji sana dua. Hakuna mtu amekuja kwa Mtume niombea akamwombea dua kama hizi. Lakini yule maiti hakumwambia Mtume niombea, Mtume lakini amemwombea dua ndefu. Tuliisoma hii ni dua. Hii dua tuliisoma mwanzo. Sasa tumeingia katika kuifasiri maana yake. Uone utamu na ladha na uhodari wa utaguaji wa matamshi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kumwombea huyu maiti. Tulielezea dua yenyewe, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fahihi ala alislam wa man tawaffaytahu minna fatawaffihi ala aliman. Kisha tukaingia Allahumma ighfir lahu warhamhu, tukazifasiri hizi, waafihi waafu anhu. Kila moja maana yake inakusudia nini? Wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbaradi. Tukafika hapa tukazungumza kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aombe kwamba huyu maiti muoshe na vitu vitatu. Maji, zote ni maji hivi, lakini kuna maji kama maji, kuna maji kama barafu, kuna barafu kama maji. Maji ni aina tatu. Kuna maji huteremka kutoka mbinguni, yakiteremka ni maji, yakafika ni maji. Kuna na maji huteremka mbinguni ni barafu, yakafika chini ikawa maji. Kuna na nyingine hutoka mbinguni ni maji, ikifika chini ikaganda. Manake hewa ya juu huibakisha ni maji, hewa ya chini ikija ikaganda. Subhanallah. Ukasikia watu leo kunyesha barafu ya mvua au mvua ya barafu, leo kumenyesha mvua ya barafu. Imeteremka kutoka kule ni mvua vile vile ya maji, ikifika chini ya ganda. Subhanallah. Kuna zitu hutoka kule ni mvua ni maji, vikafika chini vikaganda. Kuna na vitu hutoka kule vimeganda, vikishika chini kipambana na jua hili zikayayuka. Lakini ni suala, huyu tumeshamuosha, huyu tushamkafini, kwa nini tena muoshe? Manake osha yale madhambi. Tukazungumza kwamba madhambi Ni moto, na moto hauzimwi ila kwa nini? Kwa maji. Mwanadamu anapofanya madhambi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na madhambi na atupe taufiki, tukifanya dhambi tutake toba. Wajua tatizo si katika kusamehewa, tatizo ni katika kutaka msamaha. Je, tutataka msamaha? Na tukiutaka tutataka ukweli? Maanake hata sisi Waswahili saa ingine kwambia msamaha, maanake saa ingine mtu anaweza kumkosea akamwambia, ah, umenikosea sana, basi pole, basi uniomba namna hiyo msamaha. Umeona, hata wewe ukubali kwamba kuna njia sio ya kuombana je, na sisi twamuomba kisawasawa Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu msamaha? Hapo swala liko hapo. Tatizo haliko katika kusamehewa, tatizo liko katika kuomba ule msamaha. Wallahi, ukifikia namna ya kuomba msamaha, hana budi ya kusamehe, kwa sababu yeye ametoa ahadi, wallahi la aghfiranna lahum maadamu yastaghfirun, nitawasamehe niwasamehe, kwa nunu taukidi thaqila, nitawasamehe niwasamehe maadamu wananiomba msamaha. Ya salam. Mwanadamu weza ukamrai ukamlilia akamwambia sikusamehe, sikusamehe, lakini hakuna atakayekuomba kisawasawa msamaha. Mwenyezi Mungu akamwambia sikusamehe. Mara ngapi sasa? Hakuna mara ngapi. Na ndio ndugu yangu nakwambia, hata ukafanya dhambi mara milioni, usichoke kuomba msamaha, wala usiache kuomba msamaha kwamba bado sijaamua kuacha. Sikiliza vizuri haya mambo mawili, isikufanye kutoamua kuacha kutoomba msamaha. Omba msamaha hata kama bado wewe wataka kurudi, wewe omba msamaha. Hujui asa Mungu akusamehe na akwambie sasa hurudi tena. Subhanallah, kuna waja wanavyopendwa na Mwenyezi Mungu kila wakipanga mabaya hayawi, na kuna waja kwa kuwa Mwenyezi Mungu hawapendi kila wakifanya mazuri hayawi. Subhanallah. Yaani kuna watu Mwenyezi Mungu huwatunga tunga, hata akitaka kufanya jambo baya haliwi, hata akapanga vipi haliwi. Na kuna watu kila wakitaka kufanya zuri hawapati nafasi. Subhanallah. Sema, bana, inshallah mara hii nimeamua mimi ndio basi, siati tena darasa. Haendi hata siku moja, na yeye ameamua haati, hayaendi. Na kuna mtu hupanga so, mimi leo siendi darasani, mara huyo na huko darasani ulikuwa aje bwana? Hata sijui wallahi, alikuwa tena wajua, alikuwa na program nenda zangu mahala fulani, lakini sijui hata vipi, mara huyo niko msikitini tu. Sababu Mwenyezi Mungu ana ghera kwa ule anayempenda, humtunga tunga mpaka akamweka pale atakapo yeye. Tahadhari. Kwa hiyo jambo la pili, usiogope kuomba msamaha. Lakini mimi bwana salala nimekosea sana. Hakuna kukosea sana wallahi. Mwenyezi Mungu asema lau balagha dhunubul abdi anana sama, lau mwanadamu zile dhambi zake zitafika mpaka kilele cha mbingu, kisha akaja akanitaka mimi msamaha, ghafartu lahu wala ubali, nitamsamehe wala sijali, sitamsamehe wala sijali. Subhanallah. Bal katika kuomba msamaha cha ajabu ni hichi, hakuna mwanadamu anajiproud kwamba mmeomba msamaha mimi. Ukamwona bwana una nini, una furaha? Na furaha leo naomba msamaha. Basi tutakusamehe. Lakini ati haswa leo ana furaha na sababu ya furaha ile ameipata kwamba ameomba msamaha. Ila Mwenyezi Mungu lallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lallah, hoyo Allah Mwenyezi Mungu, afrahu, ana furaha zaidi bitaubati abdi, mja akitubia. Oho, wewe ukitaka kufurahisha Mwenyezi Mungu tubia. Na ndio kwenye Qur'ani akatuambia inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Mungu apenda, apenda, ona raha. Ukitaka kujua wewe wapendwa, jiangalie katika toba, una nafasi gani katika kuleta toba? Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Inni la astaghfirullaha kulla yawmin mi'ata marra, mimi naleta istighfari kila siku mara 100. Abi Huraira sahaba mtukufu alikuwa akileta istighfari mara 10,000.
Tena alikuwa na kamba ameifunga mafundo, tasbihi. Hii ni sema tofauti tu, maana leo kuna watu wengine pia tasbihi amekuwa hazifai, basi hata watu hawavai hizi kuku. Alikuwa na kamba mafundo 1000, kwa sababu akileta istighfari 10,000, jamaa akamwambia bid'a hii, mtume alikileta mara 100 tu. Akasema sasa ule ni mtume mara 100, mimi nataka niwete mara ngapi? Ya moja mtume ni ngapi yangu? 1000. Na hakumsikia mtume akamwambia lete 1000. Lakini alimsikia mtume akisema tuba liman wujida fi sahifatihi istighfaran kathira. Wa kuambiwa congratulation ni yule ambaye kwamba itapatikana katika buku lake kuna istighfari nyingi hazina hisabu. Istighfari ni kitu muhimu sana. Wewe leta istighfari, si kwamba una dhambi. Leta istighfari kwamba Mungu apenda sisi tulete istighfari. Haitoshi wewe kwamba wataka kumfurahisha Mungu kufanya jambo ambalo kwamba Mungu apenda. Na hakuna wakati mzuri wa kuleta istighfari kama usiku. Mwenyezi Mungu asemaje kuwasifu waja wema? Kanu qalilan minal layli ma yahjaun, wakilalacho ni kidogo lakini sisi hulala sana. Kanu qalilan minal layli ma yahjaun, kisha wabil ashari hum yastaghfirun. Tabia yao ikifika masiku haingii kwenye Facebook wala kwenye Twitter wala yastaghfirun, huleta istighfar. Bil ashari, wakati wa maladaku ikiingia, kazi yao ni kuleta istighfar. Na ndio wakati Mwenyezi Mungu huuliza hal min mustaghfirin, mimi sina dhambi. Hal min taibin, mimi sina madhambi. Hal min talibi haja. Ndio mimi siku zote nasema usiinuke usiku kwa ajili una matatizo. Inuka usiku kwa ajili wataka kujikurubisha na kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Basi inuka mwambie ya Rabbi, sina tatizo lolote, tatizo langu napenda kuwa karibu na wewe. Basi mwatie yeye, kwani hajui yeye matatizo alionayo? Khalas, ilmuhu bihali yakfini an suali. Nabii Allah Ibrahim alipotaka kutiwa motoni, Jibril alimuilia, haya niambie nipeleke ujumbe gani? Wataka ujumbe gani nimpelekee Mwenyezi Mungu? Akamwambia kama hajui nyama za kimya, ajua yeye hali yangu. Ilmuhu bihali yakfini an suali, ile kunijua mimi niko kwenye hali gani yatosha, mimi sina haja kumuomba, mimi nimemtegemea yeye. Basi hapo hapo ikaja ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya salam. Na wewe inuka. Watu wengi hawainuki usiku ila wakiwa na matatizo. La, taarraf ila Allah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia taarraf ila Allah, jitambulishe kwa Mola wako firrakhai, wakati huna matatizo. Natija yake yaarifka fi shidda. Khalas, wewe ukiwa na matatizo usiwe na haja, salamu zishafikia. Si leo wale mitajiri walillahi almathalul ala, wakifungua makampuni humpelekea kiongozi zawadi hili, wakampelekea hii, kabla gari yake haijashikwa. Siku gari ikishikwa, akimpigia simu tu, nani mwenzangu? Ami yule siku ile ninakuletea iPhone 14. Oh, niambie mzee, habari yako? Iko shida gani? Ah, gari yangu kidogo imeshikwa. Imeshikwa sehemu gani? Si usha tayari ulikuwa wamjua wakati mambo mazuri. Sasa mambo ana shida na yeye atakutambua. Mifano Mungu utuweke hapa hapa duniani. Na wewe wakati mambo mazuri, sio usingojee mpaka mambo yamekukoma koo, kisu kimeshafikiria kwenye mfupa, ndio ya Rabbi, na mimi ni mja wako. Siku zote ulikuwa mja wa nani wewe? Utaambiwa kama alivyoambiwa Firauni, alana, sasa ndio uona uzama. Mjue Mola wako. Sasa madhambi yaleta moto moyoni, hata kama husikii, lakini hakika ya dhambi ni moto. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu mja wako alikukosea, moyo wake wawaka kwa lile joto, kwa hiyo uburudishe kwa barafu, uburudishe kwa thalji, uburudishe kwa bardi, uwe baridi. Kisha akamwambia wanaqihi minal khataya, msafishe katika makosa. Na katika lugha ya Kiarabu kuna khataya, kuna khata.
Kuna ithm, kuna na dhambi. Zote haya sisi hufasiri madhambi, lakini katika lugha ya Kiarabu na utamu wake yatafautiana. Wanaqihi min alkhataya, au riwaya nyingine wanaqihi min aldhunubi, msafishe na madhambi. Kama yunaqqa thawbu alabyadu min addanas, kama namna inavyosafishwa ile nguo nyeupe na uchafu. Kawaida nguo nyeupe mtu hakubali avae nguo ni nyeupe na iwe na uchafu, haivaliki, kwa sababu ule uchafu huonekana zaidi kuliko ule weupe. Na wanadamu wengi wana tabia ya nzi, hawana tabia ya nyuki. Hawa hayawani tumeletewa sisi watufundishe baadhi ya mambo. Nzi hakujui wewe mpaka uwe na tatizo. Ukiwa na maradhi ya matongo sasa ndo nzi saa zote kung'onga ng'onga. Sasa hivi nzi yako hakukimbili. Ukiwa na usaha mashikioni saa zote nzi. Lakini ukiwa mzima hakujie, hana habari na wewe. Ukiwa na kidonda sasa ndo tayari nzi saa zote. Nyuki yeye utafuta pazuri, penye maua mazuri. Huwezi kumwona nyuki kwenye choo. Wala chooni huwezi kupambana na nyuki. Chooni nyuki, ushawahi kuona nyuki chooni? Hapa mfai. Kwa hiyo yeye huona mahala pazuri zuri, sifa nzuri nzuri. Sasa na wewe angalau ifundishe tabia ya nyuki, usione la zuri. Lakini hii ni tabia ikiwa ndani ya moyo, basi hata kukiwa kile kitu ni kibaya, kiwe kimekusanya kila sifa mbaya, hutokosa kwenda kuikuta sifa nzuri. Safari moja Nabii Allahi Isa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam alikuwa amefuatana na wale idh qala alhawariyuna nahnu ansarullah, hawari Isa wale watu wake wa kumsapoti, amefuatana nao. Wakapita sehemu wakaona kondoo amefariki. Ule kondoo hakufariki tu, amefura, amepasuka, hutoka mabombwe, huku usema mabuu, hutoka mabombwe na harufu baya. Mmoja akasema ma anta narihuhu, unuka harufu yake mbaya. Mmoja akasema ma aswa mandharihi, utisha ukiliangalia limepasuka pasuka. Mwingine akasema ma akbaha haluhu, hali yake mbaya. Nabii Allah Isa, kila mmoja akataja zile ila. Nabii Allah Isa akawasikiliza, mwisho akasema wama ashadda bayala asnanihi, angalia meno yake alivyokuwa meupe. Meno ya kondoo mekufa, hauweupe wa meno yake hayo kuna faida. Lakini mimi sioni ila sifa, nyinyi mumeona ila tu, yani hakuna aloona kwamba huyu ana meno mazuri. Kwa sababu ndani ya nyoyo zao kumestakiri kuona ila. Sasa kuna dhunub, kuna na khataya, kuna na atham. Kuna madhambi ya kukusudiwa na kuna madhambi yasiyokusudiwa, na kuna madhambi hata hujui wewe kama haya yaitwa ni madhambi. Ndipo pale ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha katika dua kila tukiswali, swala iwe ni ya faradhi au ni ya sunna, tuseme Allahumma ighfirli ma qaddamtu wama akhartu wama asraftu wama asrartu wama a'lantu wama anta a'lamu bihi minni. Kuna madhambi wewe yajua, mimi sijui kamwe. Kuna madhambi mimi siyajui kama dhambi, kumbe dhambi. Kwa hiyo pia hayo nisamehe. Sasa ndio wasema wanaqihi min alkhataya kama yunaqqa athawbu alabyadu min ad-danas, kama namna inavyosafishwa ile nguo nyeupe na uchafu. Maanake kawaida ukisafisha nguo nyeupe na uchafu, kila ukiangalia ikiwa bado uchafu utaendelea kufanya nini? Mpaka uione ile nguo imekuwa na ya Rabbi msafishe mpaka asafike, ndo maana yake. Wa abdilhu daran khairan min darihi, mbadilishie nyumba bora kushinda ile nyumba aliyokuwa akiishi. Asli hakuna nyumba yoyote utakao kuishi duniani yaweza kufananishwa na nyumba utakao kuishi wewe akhera. Lau wewe ni tajiri, wamiliki kila kitu, unao kila aina ya kitu, manake hivi sasa hakuna nyumba Utasema nyumba hii na vitu vyote vilioko duniani, utapata hii na hichi haina hichi, hii na hichi haina hichi. Harun Rashid huyu ni katika wafalme alowahi kumiliki dunia, sio kumiliki nchi. Sikiza Kiswahili, kumiliki dunia, yani ufalme wake huanza kuanzia litakapotoka jua mpaka mwisho linapozama jua. Hata safari moja alikosana na mke wake Zulekha. La, si Zulekha, Zubeda. Zulekha ni wa nani? Zulekha ni si wa Firauni. Zulekha wa nani? Wa Yusuf. Zulekha ni wa Yusuf. Harun Rashidi wake alikiitwa nani? Zubeda. Haya maina ZZ haya yatakayoangaliwe. Zubeda huyu alikosana na mume wake Harun Rashidi. Harun Rashidi kwa hasira akamwambia mke wake, jua likikuzamia na wewe uko kwenye ufalme wangu, uko chini ya ufalme wangu, basi wewe si mke wangu tena. Takwenda wa ulimwengu hono wakina Harun Rashidi, sio ulimwengu huu wa ndege. Hela asafiri vipi atoke kwenye ufalume ambao waanza kuanzia jua litokapo mpaka jua lifanyapo linapozama? Zubeda akaona imekula kwangu ini, nimeshaachika mimi, hanta kwenda wa miskini mimi. Uliza mashekhe, kauliza mashekhe, kila shekhe amuulizao. Akaenda kwa Imam Malik, manake Harun Rashid alikuwa katika wakati wa Imam Malik. Alipokwenda kwa Imam Malik akamwambia, angalia, si amekwambia usipotoka kwenye ufalme wake mpaka jua lizame utakuwa wewe umeatikika, nenda msikitini kaketi itikafu leo, kwa sababu mtu aweza kumiliki sehemu zote ila msikiti. Wa annal masajida haziingii katika ufalme wa mtu peke yake, msikiti peke yake haingii kwenye ufalme wa mtu. Ya salam, angalia watu kitwa kilikuwa hakuna, tamjibu nini, lakini alipokwenda watu albuyuta min abwabiha, alipokwenda kwa Imam Malik tu aliwaambia, sina shida, nenda zako shibu pale kaketi mpaka magharibi jua likizama, khalas, talaka haiwezi kupata. Sasa huyu Harun Rashid ufalume wote aliokuwa nao alijenga nyumba, aliita makandarasi wote wa ulimwengu mzima, wale mahodari waje wamjenge nyumba. Atakayejengewe nyumba haijajaliwa kujengwa nyumba kama hiyo. Ikajengwa ile nyumba mzuri sana. Akamuita mmoja katika wanavyuoni, wengine wasema ni Abu Nuwas. Abu Nuwas sisi huita Bunuwasi. Bunuwasi huyu ina lake ni Abu Nuwas na ni mcha Mungu, lakini watu tu wamemtungia tungia ziswa kama Juha. Watu wamemtungia tungia ziswa mpaka amekuwa Juha. Ni mtu akiitwa Juha huona ni Juha, lakini huyu asili yake akiitwa Juha. Juha ni mtu alikuwa mwanachuoni, lakini alikuwa na fukaha, yani alikuwa na viswa vya kutekesha tekesha saa ingine, lakini akatungiwa. Sasa si wewe ukiwa na kila mtu atakupatikia tena, huyu akutilie hichi, huyu akutilie hichi. Sasa huyu Harun Rashid alipomuita huyu mwanachuoni akamwambia, hebu ndo iangalie hii nyumba, utaweza kuona nyumba nzuri kama hii ina ila gani? Kaiangalia akasema, kweli nyumba nzuri, haina huwezi kupata ila. Akamwambia ila imeiona ni moja. Lila gani? Asema mwenyewe atakufa. Basi ila ni hiyo tu, mwenyewe atakufa, haina faida. Sasa huwezi ulimwenguni ukajenga kitu chochote hata ikawa imekamilisha kila kitu kwa mtazamo wako. Kwa mtazamo mwingine akija atakwambia bwana, lakini hapa ingekuwa AC si design hizi ni zile design fulani, ingekuwa raha. Kuna AC hata hujui yote ile baridi yatoka wapi, sijui kuna nini, sijui la haula wala quwwata illa billah. Lakini cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakina ila. Nawaambia waabdilhu daran khairan min darihi wa ahlan, pia mbadilishie familia, apate familia nzuri huko ya kuishi naye. Na hii ni kukutuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba wewe wahitaji familia nzuri baada ya kufa. Kwa hiyo huwezi kubadilishiwa familia nzuri ila ulikuwa ukiishi maisha mazuri ndio utapekwa kwenye familia nzuri.
Wa zawjan khairan min zawji, na mke mbadilishie mume bora kushinda mumewe alokuwa. Siku moja bwana, kulikuwa wana watu wakiswali. Sasa kuna mmoja, hiyo swala ilikuwa ni mwanamke amekufa, mke wa mbadui, yani mtu wa mashamba. Mwanzo yeye kuja kuswalia maiti. Sasa katika kuswali mmemsikia mwenzake, kama tuseme kwa Kiswahili mtu asema, Mola mpe mume bora kushinda mume alokuwa naye. Ule bwana pale pale alimshika mashati, kwani ulisikia mimi nina vita na mke wangu? Mimi sijawahi kukosana naye marhumi. Vita msikitini nini bwana? Huyu amwambia Mwenyezi Mungu mpe mume bora kushinda mume alokuwa naye. Hii ni dua, haimaanishi wewe kuwa si bora. Kama wewe ni bora, Mungu atakuwekea wewe mpaka uje. Lakini sasa mke alikuwa mcha Mungu, mke alikuwa khamsa salawati, mke alikuwa hasengenyi, mke alikuwa havundii watu heshima, mke alikuwa hadhulumu, mke alikuwa hanyanyasi, mke alikuwa hapokonyi. Wewe kinyume yote unayo wewe. Kweli huyu atakuwa ni mkeo kesho kiyama? La, mumeoana hapa tu duniani. Na leo kuna waume wengi na wake waishi hapa tu pamoja, lakini kesho hawatoishi pamoja. Mmoja atakwenda huku na mmoja atakwenda huku, wako maisha tofauti. Mmoja ni yule aliyosema Mwenyezi Mungu, fa amma man khaffat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin la ndio Alqari'atu malqari'a wama adraka yawma takunu an-nasu kal farash mabthuth takunu al-jibalu kal ihni al-manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radhiya, mizani yake mzito katika mema. Huyo ataishi maisha ya kuridhia kwa sababu alimridhisha Mwenyezi Mungu. Wa amma man khaffat mawazinuhu, mmoja kila kukiangaliwa swala kidogo, kiangaliwa zaka kidogo, kiangaliwa sadaka hamna, kiangaliwa istighfari hamna, kiangaliwa swala za Mtume, Watanzania wasema huyu amekufa kibwege. Yani swala kidogo, saumu kidogo, hana sunna za saumu, istighfari hana, swala za Mtume hana, sadaka hana, amrisha mema na kukataza mabaya hana. Khaffat mawazinu. Sasa fa ummuhu hawiya, o mamake ni hoyo hawiya. Wama adraka ma hiya, hoyo hawiya nyani, aitwaje hoyo? Narun hamia, ni moto uroroma. Sasa kuna waume wameishi na wake hapa ni hapa tu, lakini wakifa kila mmoja huyu aenda huku, huyu aenda huku. Nasallallahu salamata wal afia. Wa abdiluhu wa zawjan khairan min zawji, sawa wewe ni mume au ni mke, mke mbadilishie mume bora na mume mbadilishie mke bora. Na haimaanishi kwamba ukisha kusema namna hii hatokuwa tena huyu ni wako. Ikiwa huyu ndiye wako, ndio huyo bora utakayekupewa siku hiyo. Wa a'idh wa adkhilhu aljanna, mtie peponi. Wa adkhilhu aljannata, mtie peponi. Ehe, na baada ya kumtia peponi, wa a'idhhu min adhabi alqabri wa fitnatihi, muepushe na adhabu ya kaburi. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliona watu usiku huzika, kwani wakati wa usiku. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ma raaitu mandharan, sijaona sehemu ya kutisha, yani sijaona kitu kinachotisha, illa walqabru afdha'a minhu, ila nimeona kwamba kaburi la tishia zaidi. Kama kuna kitu cha tisha ni kaburi. Kisha akawaambia, limithlihi fa'iddu lah, mfano wa hili kaburi liandalieni sana, taka watu wajiandalie. Na ndio kaona katika swala tunazoswali za faradhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia tujilinde na mambo manne: Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihi Dajjal. Hizi haya mambo manne kila swala, faradhi, sunna, omba. Mtume alikuwa hapigi salamu ila ajilinde na haya mambo manne: adhabu ya moto, adhabu ya kaburi. Kaburi ni baya sana. Katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam atuambia, laula an tatadafanu, lau sikuogopa kwa nyinyi hamtozikana, la urikum adhab alqabri, ningewaonesha adhabu ya kaburi huwa vipi, lakini naogopa kwamba lao nikiwaonesha hamtozikana tena. Kumbe balaa namna hii, simpeleki mtu wangu. Akatuata asema kila kitu husikia kelele za ule anayeadhibiwa, ila thakalani, ila majini na binadamu ndo hatusikii, lakini punda husikia, hayawani wote husikia, majini na binadamu tu hatusikii ile adhabu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuepushe adhabu ya kaburi. Na moja katika sababu kubwa za kuadhibiwa kaburini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahuma la yu'adhabani, hawa huadhibiwa. Alipita kwenye makaburi mawili akasema innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani bikabirin, hawaadhibiwi kwa dhambi kubwa kwa mtazamo wetu sisi. Ama ahaduhuma fakana la yastabri'u min albaul, ama mmoja wao alikuwa akikojoa hakamilishi, yeye akishakojoa umevuta zipu hoyo endao, hakutamba uzuri. Hakikisha umekojoa, maliza, kamua ile kasab, ile pipe yako kamua, au kohoa kwa usione haya kamua, kamua umalize. Kuna watu wengine wakisimama zitono pa, wewe ukaya kuswali kumbe maswali na najisi. Wa amma al-akhar, asikiza ya pili, ama wa pili huadhibiwa, fakana yamshi bin namima, ilikuwa kazi yake, msikia fulani, msikia fulani, msikia fulani, msikia fulani. Akhi, hatari. Adhabu ya kutongeleza, adhabu ya kutia chonjo, adhabu ya kufitinisha. Mtume alisikia mtu akiadhibiwa uko duniani. Nasallallahu salamata wal afia. Waqina wa a'idhhu min adhabi alqabri wa fitnatihi, na fitna ya adhabu alqabri, fitna ya kaburi. Usimfitini kaburini kabisa. Na kufitiniwa kaburini ni fitna ya ardhi. Ardhi yoyote utakayokuitukua haina haki, ujue fitna ya kusubiri kaburini. Na leo haswa mirathi, haswa mirathi ikifungamana na nyumba, kila mmoja atakuipigania. Baba we, kubali udhulumiwe, lakini usiwe ni mwenye kudhulumu mwenzako. Hata kuregeshea hana budi, atakuwekea, sio kuregeshea, atakuwekea kisha atakupa yeye mwenyewe. Ni bora udhulumiwe kuliko kuwa wewe ndio uliodhulumu. Wa aidhuhu min adhabi alqabri wa fitnatihi, mwepushe adhabu ya kaburi na fitna ya kaburi. Wa min adhabi nar, na umwepushe na adhabu ya motoni. Allahumma la tahrimna ajrahu, e Mola usitukoseshe thawabu za huyu maiti. Na hapa sikiliza kwa makini hii dua. Hii dua kila mmoja uhifadhi. Allahumma la tahrimna wala taftinna waghfir lana. Hii tuihifadhi, lakini hatuielewi maana yake. Asema Allahumma la tahrimna, e Mola usitukoseshe. Usitukoseshe nini? Ajrahu, ajiri ya huyu alokufa. Haya, amekufa, hukufalia nini? Yes, amekufa. Alokufa atakufa nini? Manake leo watu waambiwa, wale hata kumwomba maiti, maiti hakufalii chochote. Wewe pale ukimswalia waomba unufaishwe na yeye. La taharimna ajrahu, usitukoseshe thawabu za huyu. Ha, sin zake basi mbona tupa sisi thawabu sin zake?
Hizo thawabu zake na sisi usitukoseshe. Angalia, yule ule maiti aweza kukupa thawabu, si tu wala taftinna ba'dahu, usitufitini baada ya huyu maiti. Ule ule maiti kufa kwake aweza kuwa ni fitna. Kama kuwa ni fitna, inaweza kukufa kwake kawa ndio kuongokewa, ndio kutengekewa, ndio kufungukiwa, ndio ule ule maiti ambao wewe waona leo kwenda kumtembelea babako kaburini, kwenda kumsalimia mzee wako kaburini, shirki. Maana haya ndio yalioenea. Sasa tufundishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, mimi nilikuwa nimewakataza. Mwanzo wa Uislamu ilikuwa watu hawajui ni vipi wazuru, nikawakataza. Fazuruha, lakini sasa ruhusa, nendeni mkazuru. Sasa wewe atakukataza watu wasende makaburini, sema ni shirki. Tuoneshe ndia ambayo si shirki. Leo watoto hawaendi kuwazuru wazazi wao kwa sababu waogopa mashekhe wasema ni shirki. Sasa ziara isokuwa shirki ni ipi? Au we shekhe wasema Mtume amekataza, tuambie hii hadithi ni dhaifu. Kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Mtume ataka sisi tu ala fazuruha, sasa nendeni mukazuru. Wewe tukataza, hii hadithi ni dhaifu? Au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kwamba akiruhusu watu atakuja kunini kufanya shirki? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje katika hadithi, mal kufru akhsha alaikum, mimi siwaogopee ukafiri. Mtume hatuogopee ukafiri, wewe watuogopea wewe? Sasa sisi tumsikilize nani? We shekhe wewe hodari sana, shekhe wewe mzuri sana, shekhe wewe watupenda sana, lakini kitu unachotuogopea sisi Mtume hatuogopei. Sasa tukusikilize wewe au tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kama daktari atuambie bwana, haya maradhi hayana tatizo, uje wewe lakini bwana hatari. Sasa we nani? We nani katika hii professional? Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mal kufru akhsha alaikum, mimi siogopi ukafiri kwamba nyinyi mtakuwa makafiri, walakin akhsha an tubsata lakumud dunya, naogopa musije mkafunguliwa milango ya dunia, fatatanafasuha, mukaipigania, fatahalikakum kama ahlakathum, ikawaangamiza. Na ndio angalia leo watu waangamia kwa kupigania vyeo vya kidunia mpaka vyeo vya kidini. Kila mmoja atakawe yeye ndiye shekhe, yeye ndo awekwe msikitini na kutaka kumvundia heshima shekhe mwingine, yule hafai, yule ni kadhaa. La haula wala quwwata illa billah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mimi siogopi kwamba nyinyi mtakuwa tena makafiri. Khalas, aliyokuwa Muislamu hawi kafiri. Wewe waje, mimi naogopa mkaenda makaburini mtakuwa makafiri. Shekhe gani wewe? Huyu ni Mtume, wewe nani? Tupe wewe katika Uislamu mauqii yako, uko kwenye position gani? Tuambie hii hadithi, watuelezea nini ikiwa Mtume asema mimi siogopi, wewe waogopa? Sasa wewe umeletewa wahi mwingine? Sasa atuambia Allahumma la tahrimna ajrahu, e Mola usitukoseshe ajiri ya huyu, malipo ya huyu alokufa. Wala taftinna ba'dahu, usitufitini kabisa, yani kusitokee fitna baada ya huyu kuondoka, kusiwe na fitna yoyote, fitna ya kuteta familia, fitna ya kukatana familia. Leo ni wangapi walikuwa wakipendana? Ni wangapi walikishauriana? Ni wangapi walikisikilizana? Ni wangapi walikisaidiana? Kufa mzazi wao, mapenzi yamekufa. Kufa mzazi wao, undugu umekufa. Kufa mzazi wao, umoja umekufa. Kufa mzazi wao, heshima imekufa. Subhanallah. Mimi nataka kuambia neno moja, wasikilize hawa walogombana baada ya kufa wazazi. Yoyote atakaye kugombana na ndugu yake baada ya kuondoka mzazi wake, ajue hampendi mzazi wake. Kwa sababu gani? Tuelewe, Wazazi wetu walioko makaburini wapelekewa ripoti zetu za sisi tulioko duniani. Kila wakiwaona watoto wameshikamana, watoto wavumiliana, watoto wapendana, watoto wasaidiana, hufurahi. Kila wakituona watoto wamekatana, watoto wametengana, watoto wagombana, watoto wameshtakiana, watoto wamepelekana makotini, huumia na hawana uwezo wa kuelezea yale maumivu. Wajua sengine nipige lakini usiniambie usilie, au sio? Wewe nipige lakini ruhusu angalau nifanye nini? Lakini wanipige na wanambia hakuna ruhusa kufanya nini? Kulia, waniumiza zaidi. Ni mrongo anayegombana na ndugu yake kwa ajili ya mali. Na mimi ndio nilitoa klipu yangu nikaiandika haswa, usikate undugu kwa ajili ya mali. Kata mali kwa ajili ya undugu. Undugu umepewa na Mungu, kwa nini ukatae? Kwa nini uepuke? Kwa nini utupe? Sasa ndio fitna hii. Wala taftinna ba'dahu, usitufitinishe baada ya kuondoka huyu mzazi wetu. Manake tusikatane sisi, tusigombane, tusitengane, tusinyanyasane, tusivundiane heshima, tubaki vile vile twashikana. Waghfir lana walahu, tusamehe sisi na umsamehe. Katika riwaya nyingine, waghfir lana walahu walijamii almuslimina birahmatika ya arhamar rahimin. Hii ndio baadhi ya dua, bado kuna dua tena yaendelea, Allahumma hadha abduka. Insha Allah tutaendelea nayo wiki ijayo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.